Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Karibu wewe Mtanzania, karibu sana popote pale ulipo, lakini pia karibu wewe ambaye uko Maswa Digital TV. Kwa ufupi tuko live Maswa Digital TV. Nenda sasa kule ka subscribe, like, comment na sambaza ujumbe huo ili kusudi ama link ili kusudi watu wengi waweze kupata mastori mengi sana ambayo yapo kule Maswa Digital TV. Inasemekana kwamba kuna baadhi ya uchaguzi mshawahi kufanya kurugenzi ndo wakaingilia kati.
Shida kubwa naweza nikasema viongozi wengi wa kurugenzi hawako kwa ajili ya kurugenzi, ni watu wa maslahi binafsi.
Watu wa maslahi binafsi.
Kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanasababisha hata uchaguzi kuwa mgumu ni hao viongozi wa kurugenzi, kwa sababu wanataka akiwa katibu wa kurugenzi awe katibu wa chama. Umeelewa?
Yeah. Katibu wa kurugenzi ndo katibu.
Anataka awe katibu wa chama.
Sawa kabisa. Ehe.
Si manager anataka awe mjumbe. Sasa unakuta mgongano unakuwa wapo. Wengine wakienda kuomba wanaulizwa unaomba nafasi gani? Wakiona nafasi ile ambao wapo wale inakuwa shida. Sasa na viongozi wa mkoa wana wahitaji wao, lakini mimi nadhani wana wahitaji wao ni kwa ajili ya, kwa sababu kurugenzi wanajua ni timu ya serikali. Kwa sababu na timu ya serikali wanajua pale kuna matumizi. Nadhani wanataka kuitumia kurugenzi vibaya kwa maslahi yao. Kwa sababu huwezi, basi ingekuwa kiongozi mmoja wa kurugenzi anashika kwenye chama sio mbaya. Lakini karibu viongozi wote. Tena huu uchaguzi wa mwisho ambao uliahirishwa, karibu 4 au 5 waliomba kwenye chama na wote kweli walipitishwa.
Ne.
Ambao uongozi kidogo, ambao uchaguzi ule ulivunjika na ambao kwa yani itaka kutokea fujo kubwa sana nadhani.
Si utaka kufanyikia pale nanili mjini hapa hivi.
Ambao wadau waligoma kabisa kwa sababu watu waliomba. Sasa wengi wakawa, wengine wamekatwa kwa bila sababu za msingi, wengine majina yao hayakuwepo kabisa, kama alichukua fomu lakini haikuonyesha kama wamekatwa. Wajaribu kupeleka malalamiko, majibu hakuna. Lakini kuna mmoja anaitwa Mwalimu Rashid aliniambia bwana alifika, yeye alichukua kwenye hii kamati ambayo aliteua mwenyekiti. Akapeleka na risiti, akasema bwana mimi niliomba mwenyekiti lakini uchaguzi ule ulisitishwa kwa sababu umeandaliwa uchaguzi mwingine. Akaulizwa uliomba nafasi gani? Aliposema tu mwenyekiti, akaambiwa labda ubadilishe nafasi. Alipokataa basi akawa hayupo, hakuwepo kabisa. Sasa ikaonekana kama uchaguzi kuna viongozi, kuna watu waliomba majina yao, bado useme fulani amekatwa kwa sababu fulani. Majina fomu wamechukua, risiti wanazo, lakini haionyeshi kwamba walikatwa kwa sababu walikosa vigezo wala nini, haionyeshi. Umeelewa? Sasa na wenyewe wakadai haki zao, na yule katibu ambaye alikuwa anachukua zile fedha naye akasema mimi nina fedha za watu. Kwa nini wale watu ambao nimechukua fedha zao majina yao hayapo? Alafu vile vile kunaonekana kuna majina bandia humu tena ya wapiga kura. Kwa mfano ligi daraja la 4 ilichezwa mwaka jana mwishoni mwishoni.
Tutafika na huko kwenye ligi daraja la 4.
Kuna timu ilikuwa haina vigezo, timu ya Mwasai.
Mwasai haina vigezo. Mwasai hawakuwa na vigezo.
Wakachukua jina la Small Tiger. Lakini nashangaa kwenye uchaguzi likaja jina la Mwasai. Sasa watu wakajiuliza kama ulichukua jina la Small Tiger kwenye ligi, na wao ndio walikuwa mabingwa wa wilaya mwaka jana kwa jina la Small Tiger, lakini kwenye kupiga kura kaja jina la Mwasai. Sasa watu walitaka kufika kuanza kuhoji na vitu kama hivyo. Lakini kabla ya kufika huko uchaguzi ule uliahirishwa kwa sababu viongozi wa mkoa walitaka kuleta ubabe fulani hivi, yani mtu akitaka kuuliza swali anataka yani ubabe fulani. Sasa ule ubabe kidogo ukataka kusababisha fujo na ule uchaguzi ukawa hujafanyika, na kwa sababu walitaka kulazimisha, kwa sababu hata ofisi ya mkuu wa wilaya iliusitisha ule uchaguzi kwa barua siku hiyo hiyo. Wakataka kufanya siri kuufanyisha kwa nguvu, matokeo yake ikatokea vurugu. Na nikamsikia mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa mkoa akasema kwa vigezo tulivyoviweka hapa nitapigwa. Kwa sababu hata ukipata kura za hapana wewe utakuwa umepita. Yaani mgombea ni mmoja. Lakini hata ukipata kura za hapana atakuwa amepitwa. Hapa bwana mimi yeye ndo alianza kuondoka, akafuata wajumbe wengine wakaanza kusambaa. Ingawa nilimsikia mmoja anasema kwa kweli nimegundua kwamba hawa watu kweli hawahitaji. Mmoja miongoni wale alikuwa kiongozi wa Bariadi mjini pale, nadhani alikuwa katibu. Akasema tulikuwa tunadanganywa. Ni kweli watu hawa hawahitajiki. Umeelewa? Basi watu wakasambalia hapo hivyo hivyo, ndio ikawa imekwisha.
Imekwisha hiyo. Sawa, wewe umekaa kwenye uongozi kwa muda mrefu sana, na maana kuna mambo mengi sana unayajua, na umesema kitu kimoja kwamba Kuna baadhi ya viongozi wa kurugenzi wako pale kwa ajili ya maslahi, sawa?
Ndio.
Kwa uchache sana, bila shaka utakuwa unajua. Hivi bajeti ya kurugenzi inakuwaga wanapewa shilingi ngapi wale? Maana kuna hela inatemekana ishatokaga mpaka bajeti ya milioni 100, eh? Lakini wachezaji wakaletwa wa laki mbili mbili. Kama kiongozi hii na mlikuwa uongozini nyinyi.
Haya, yani shida kubwa. Kwa mfano sisi tumeingia kwenye hichi kipindi cha mpito ambao tulikuwa mwezi wa 8 mwaka huu ndio mwisho, kwa sababu ilionekana hamwezi kucheza ligi kwa sababu viongozi hamna, kwa sababu kulikuwa kuna mashindano yalikuja ya FA ambapo timu za Maswa zilikuwa hazipo.
Cha mpito.
Kwa sababu zilikuwa hazipo watu wakahoji. Kuna barua ikawa imesambaa, imewekwa paka kwa tamaduni, ikaonekana hatuwezi kuiweka Maswa kwa sababu haina nini? Haina viongozi.
Haina viongozi.
Sasa ndio pale mkuu wa wilaya akaguswa kwa na dasi na kusema kwamba hapana, inabidi tuchague viongozi wa muda. Kwa sisi tulianzia pale mwaka jana tukaandaa ligi daraja la 4, lakini ligi daraja la 4 ilipata misukosuko mingi, mara tukaambiwa wanacheza tu bonanza, mara sijui nini. Kwa hiyo na vilabu vilitumia gharama. Kwa mfano kuna timu moja ilikuwa inatoka Malampaka, wanasema mechi moja ilikuwa inatumia zaidi ya shilingi 300,000 gharama za kuwalipa wachezaji, nauli na nini, na wamekuja mechi 8.
Mechi 8.
Mwasai wamekuja mechi 8 ambao ndio walikuwa mabingwa, walikuwa wanatumia pikipiki pamoja na gari. Alafu bahati mbaya sasa na kwenye ligi ya mkoa wa kucheza, fikiria gharama walioitumia. Timu kama Malampaka nakwambia mechi moja inatumia 300,000 mara 8.
Ni pesa ndefu sana.
Ambayo hiyo ni gharama wanasema kwa uchache. Na walijitahidi wakaja mechi zote, kwa sababu wanasema tuliamua kuacha kucheza ligi daraja la 4 kwa sababu viongozi waliopita walikuwa hawatushawishi kucheza, yani walikuwa lakini tumeona nyinyi kidogo kama vile mna dalili ya kutaka kucheza, na ilikuwa ikitaka kucheza ligi daraja la 4 hatupei barua kwa sababu tuko kwa kihalali, lakini hatupei barua. Timu zinazopewa ni zile ambazo ziko nje ya hazijasajiliwa, na tunaambiwa timu ambayo haijasajiliwa hairuhusiwi kucheza hata mechi ya kirafiki, kwa sababu inaweza likatokea tukio lolote pale la kupigana, la mauaji, la nini, timu haijasajiliwa.
Alafu timu haiko kwenye mfumo.
Sasa na wanasisitiza sana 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 kwamba usichezeshe mchezaji asisubutu kucheza timu ambayo haijasajiliwa, wala kiongozi asijaribu kucheza. Na ukiangalia hata timu za Maswa nyingi ambazo viongozi waliopita walikuwa wanazitumia ni zile timu ambazo timu yaani wachezaji wanajiunga tu, wanajitengenezea jina lao.
Hazijasajiliwa.
Kwa hiyo hiyo kocha wao mchezaji, mwenyekiti mchezaji, katibu mchezaji, na kwa sababu wana hamu na kwa kweli wachezaji wa Maswa wana hamasa na wanataka sana kucheza. Imefikia wakati mpaka baadhi ya mashindano wanajitolea, wanaenda mpaka wanachanga wao wenyewe, wanakwenda wanataka kucheza. Sema hujuma ni nyingi. Kwa mfano mwaka jana na mwaka juzi, mwaka majuzi ile kuna timu ya Maswa ilifika nusu finali bila sababu za msingi, kwa sababu kuna kiongozi alikuwa anatumika vibaya, wakaambiwa nyinyi mlizesha mchezaji ambaye si halali. Maana lakini wameambiwa washafika kwenye finali, wakutana kwenye finali kuna timu mbili
Ambaye ndo kiongozi huu sasa yupo mpaka sasa hivi, ila nasikia amejirekebisha sasa. Ila nasikia.